Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu katika sehemu ya pili ya Boresha Kilimo ambapo tunaangazia kilimo cha wimbi. Wataalamu wa KALRO wanafanya juu chini ili kutatua matatizo ambayo yanawakumba wakulima wa wimbi. Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini limekuwa mstari wa mbele katika kustawisha mbegu aina tofauti ambazo zinastawi katika mazingira mbalimbali. Tunakutana na mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa chakula KALRO, Daktari Crispus Oduori, ambaye ni mtunzaji wa mimea. Katika shamba lake la majaribio kuna aina tofauti za wimbi zilizotunzwa naye.
As a breeder, I've been able to release 6 varieties. There is what is called the P224. That was my first release in 1991. And this is a variety that is produced by Kenya Seed Company. You can find it in agrovets, merchants that serve Kenya Seeds. I've also now released what I referred to as the Kakwimbi series. Kak standing for Kakamega, and then Wimbi, and then the number. So I have got Kak Wimbi 1 up to Kak Wimbi 4.
Oduori amedumu katika maabara akikesha ili kutoa suluhu ya matatizo ya wakulima wa wimbi kiasi cha kubuni spishi badili za mazingira ambayo yamekuwa tasa katika kilimo cha wimbi. Matokeo yake ni kubuni hata majina kulingana na mandhari na misamiati ya humu nchini. Kadhalika, fundi wa utafiti Isaac Masoka anaeleza matokeo ya utafiti wa kilimo cha wimbi kaunti ya Kisii na mazingira mengine walioangazia.
This one is called the Kak Wimbi 3, that is Kasimi 42. When it is growing and it has not matured, its heads or the fingers looks like this, but when it is maturing, it looks like this, and it gives a very good yield. It is well adapted in Kisii.
Aina ya wimbi yenye sura ya konzi, kwa Kiingereza Fisted Under 15, kwa jina linalojulikana sana Maridadi, ilitokea kuwa chaguo la Kemunto. Yaliyojiri katika ustawi wa mbegu ambayo ilikuwa faafu kwa mazingira yake ya mkini ni ngumu kwake kuelewa. Aliyojali na kupendelea ni kupata mbegu ambayo itamsaidia kukidhi mahitaji ya familia na zaidi kumpa fedha.
Maridadi is one variety that is a product of the early breeding activities at Serere Research Institute in Uganda under the EAFRO, the East African Research Organization. So we acquired that germplasm, put it under Kenyan circumstances, we selected for the Kenyan environment and eventually released.
Mbali na maarifa ya uteuzi wa mbegu, ni muhimu kwa mkulima kuelewa sayansi ya mchanga. Huwezi kuepuka matumizi ya mbolea katika upanzi wa wimbi. Mwanasayansi wa mimea na mchanga katika shirika la KALRO, Daktari Raquel Opole, anatambua njia ya kuongeza rutuba katika upanzi wa wimbi wenye umbo la vidole ama finger millets.
In finger millet, there's a lot of use of fertilizer. We don't want to advocate for that, but we realize that our soils are severely depleted. Having been cropped for so many years, year in, year out, there's been cropping going on, whether it is maize, whether it is finger millet. And so all our soils are depleted, including even the KALRO soils. So we usually use fertilizer to ensure that our crop actually grows, comes out and germinates and grows.
Kilo moja ya mbegu ambayo Kemunto alipata ilimhitaji kilo 10 ya mbolea. Watunzaji mimea hutathmini changamoto ya upanzi wa aina mbalimbali ya wimbi na huangaziwa kwa nia ya kuzidisha mavuno. Kila aina sita ambayo Daktari Oduori alizindua sokoni imepitia mchakato shughulishi kabla ya kutumiwa kwa mbegu ya kuzalisha ama ya upanzi wa chakula. Kabla ya Kemunto kubadilisha mbegu na kuchagua mbegu pendekezwa, mvua zisizotabiriwa mara kadhaa ziliashiria kuanza kwa kiangazi. Hii ni mojawapo ya changamoto ambazo amepitia katika safari yake ya upanzi wa wimbi.
We have a very big problem with weeds in finger millet. And finger millet, apart from the broad-leaved weeds, which are common and very easy to control, we have another variety of weed which looks exactly like finger millet. When it's coming up, you would never know that it's a weed.
So if you are not careful, you can end up weeding and weeding only the wild. You remove the finger millet, you remain with the wild. At the end of the day, you are not harvesting anything.
Mbali na kuwa wimbi aina hii inafanana na magugu, ugonjwa wa kuoza neck blast ulishambulia mimea yake ya awali kwa kiwango kikubwa.
Sisi tunaita hii kitabu Kikisii. Ilikuwa inamaliza, yani tukiweka wimbi inamaliza hiyo yenye tunanunua kwa soko. Lakini hii hata ukipanda namna gani, hiyo nini plasta ingili.
Kila safari inakupanda na kushuka, milima na mabonde na tambarare. Kemunto amepanda na kushuka, lakini hajawahi kuangalia nyuma ama kufa moyo. Juhudi zake zimezaa matunda.
Mbegu nilinunua kilo 1 na 100. Nikanunua mbolea na 10 kg 540. Alafu sasa kulipa watu wa kunisaidia ilinichukua kitu 2000. Wakati wa kuvuna nilifuna 4 sacks. Nikauza na 8000 kila moja. Sasa hizo gunia 4 zilinipea 32,000.
Akishavuna mazao yake na kuwa na nafaka za wimbi, Kemunto anachagua la kusaga iwe unga ama kuandaa uji ama ugali wa kahawia kwa familia yake. Aidha, wakati mwingine anachanganya unga wa wimbi na unga wa mahindi ama muhogo ili kukidhi mahitaji ya lishe bora kwa wingi.
Finger millet is a very nutritious cereal. Among the cereals that you will get very good mineral supply, very good quality protein, and the way it is digested in our system is such that it can serve even to alleviate patients who suffer from diabetes, because its sugars are held up in structures that when it is consumed, it will release sugar in the system slowly by slowly, and therefore regulating the metabolism of sugar in the bodies.
Maisha ndivyo yalivyo, hili walijua, lile hulijui. Hivyo basi ni muhimu kutafuta ushauri wa wataalamu kama Kemunto alivyopata mambo muhimu katika upanzi wa wimbi.
Tangu wanielekeze vile napanda na mbegu yenye inafanya kwa wakati fulani, kutoka wakati huo napata mapato mazuri zaidi. Imenisaidia zaidi sana sana kulipia watoto fee, na nitaendelea kuipanda.
Kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi cha leo cha Boresha Kilimo. Hadi Jumamosi ijayo saa 6:30 tutakapokutana katika kipindi kingine chenye mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Sheban, wassalam.
Na ukikaa nasi basi